Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, huko TikTok sasa hivi kumechangamka, kumechangamka kweli kweli. Nondo ni nondo, nondo baada ya nondo, nondo baada ya nondo. Gen Z sasa hivi 2026, yani wanakuja kivingine. Kumetokea wengine wapya walikuwa hawajulikani kabisa. Sasa hivi hao waliokuja sasa hivi yani wanakuja na kasi kweli kweli. Hatujui mambo yatakuja kuwa vipi, lakini hao waliojitokeza sasa hivi inaonekana kama wana kasi sana. So niko na video kadhaa guys, tutaanza na hii video yetu ya kwanza. Baada ya hapo ndo tutashauriana ni kipi wanachokisema kipo sahihi na kipi hakipo sahihi. Tuanze video yetu guys.
Suleiman, wakati mimi nilikuwa Discord, PFD ni shahidi, tulikuwa kule hadi tuna comment kule tena Discord vana, nimepapenda sana, hapana mbwembwe mbwembwe nyingi, yani kule kwenye comment section, yani ni furaha, watu wana yani hadi raha. Kwa hiyo kitu ambacho tasema hapa, mimi napochukiwa ni sehemu moja. Sehemu nayochukiwa mimi ni pale dada Malkiz alianza kupandisha UVCCM. Kwa upande wangu, kwa sababu watu waliouliwa na watu wa CCM ni wengi ndugu zangu. Hata hii live ya Patrice sijai kuona nimepandisha UVCCM tubishane naye kwa hoja. Hata PFD anafunguaga live sijawahi kuona anapandisha UVCCM eti tubishane kwa hoja. Hicho kitu tukisema tuweke pembeni ushabiki na chuki tu za ovyo ovyo za moyoni, haki make sense kwetu sisi ambao ni Gen Z, tuna discuss mambo mapana ya vizazi na vizazi. Haiki make sense hata kidogo kwamba tupandishe UVCCM tuanze kubishana nao sijui kwa hoja si. Huo muda tunautolea wapi? Kwa ubize huu tulionao. Kwanza ubize tulionao kwanza, sasa hivi tuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni sisi kuwa kitu kimoja. Kazi ya pili ni kuiondoa CCM. Sijui mnanielewa. Kazi ya kwanza ni kuwa kitu kimoja. Kazi ya pili kuiondoa CCM moja kwa moja. Sasa mimi ile mimi ilinikata na iliniumiza sana, kwa sababu kile walivyokuwa wakizungumza pale juu na yani nilikuwa najikuta naumia, kwa sababu the way watu walivyokufa si, baada mtandao kurudi, zilivyofunguliwa live za UVCCM wanawachekelea, yani wanawazomea ndugu zetu waliozikwa kwenye viwanda vya simenti, wanawaongea vibaya ndugu zetu tulio wengine ambao tumezika viatu, wanaongea hao watu. Tunapata furaha gani ya kukaa nao live moja eti tunabishana? Hicho kitu mimi nilikikataa kwa upande wangu, na sidhani kama kuna sehemu nilisema kwamba, sidhani kama kuna sehemu hata kama nilikosea, lakini ni kwa upande fulani tukiweka chuki pembeni, tukiweka watu wanaotugombanisha pembeni, tukaenda kwa haki, nilikuwa sahihi kukataa hicho kitu. Hata nyinyi hapa mahosti hamjawahi kufungua live hizi toka tunapambana hii mipambano. Ndio maana mpaka nimemisi mshikaji wangu, nimemisi sana mshikaji wangu Malcolm. Mimi nilikuwaga napenda misimamo ile akina Malcolm ile. Kama mnakumbuka hata mambo ya taharuki walivyokuwa na yakataa akina Uncle Sama. Mimi na akina Malcolm na PFD na akina Power of Life tulisema tunataka taharuki. Mnatuambiaje sijui tutembee na kodi za nini? Mimi tulisimama kwenye misimamo. Mimi ni mtu ambaye nakuaga kwenye misimamo. Ni mtu ambaye nachukia CCM mpaka kufa. Yaani ukiniambia eti nikae meza moja na mtu wa CCM, eti kiti kimoja. Mura, boru ni uwe. Boru ni uwe. Hicho kitu mimi nilikikataa kweli. Kama mnanituhumu hapa, mnituhumu hapa, mniambie ulikosea na mniambie sababu zipi nilizokosea. Mimi ninatoa sababu kwamba sio vizuri kutupandishia UVCCM. Hatuna muda wa kudiscuss hoja hapa, sijui kubishana kwa hoja. Muda tulionao sisi ni kukusanya watu wapate elimu jinsi gani tutoke na kupanga mikakati. Sijui tuweke pembeni hizo chuki. Kingine I say, linapokuja kwenye swala la kumrekebisha mtu, ni mara mia mumrekebishe mtu kwa mapungufu yake moja Kama amewakwaza sehemu fulani mumwelekebishe. Ikiwezekana mimi kama ni DM, njooni mniambie. Sio makosa ya mtu mwingine, aidha upungufu wa mtu mwingine uje kuniambia mimi. Mimi naishi Kenya. Wengine wanaishi nje ya nchi, labda Ulaya, wengine wanaishi Tanzania, wengine wanaishi wapi? Hatuishi pamoja. Na kwenye magrupu hatupo. Mimi nakutanaga sana na wenzangu TikTok. Na Discord yenyewe nimeingia leo. Mwanangu PFD shahidi, mlikuwepo ambao mlikuwepo pale. Nimeingia leo Discord. Tena kilichosababisha nikaingia, nilikuwa mvivu mvivu kuingia. Ni kwa sababu ya hicho kikao. Nimeingia leo Discord. Kwa hiyo ni mtu ambaye sijawahi kukaa kikao cha pembeni au DM kudiscuss mtu. Mimi ni kama umekosea nakwambia hapa hapa juu. Juzi sijui lini nilikuja hapa tukaelimishana sana hapa na Tanzania Gen Z na nikaamini kama ameisha. Sasa mtu anapokuja eti ananituhumu, kama leo hapa nimeona kwenye comment ananituhumu eti mimi ndo nimemshusha yule Suleiman wakati nilikuwa Discord. Hizi ni chuki zingine zinasababishwa watu tuendelee kugombana, kurumbana, tusimalize vitu vidogo kama hivi, tukaendelea kuiangusha CCM. Lengo letu sisi tuiangushe CCM, sio tuangushane sisi kwa sisi. Hatuna muda wa kuangushana sisi kwa sisi. Muda tulionao sisi mkubwa wa kufikiria na kuziumiza akili zetu Gen Z ni kuiangusha CCM na serikali yake yote madarakani. Yeyote yule anayeendelea kutuletea habari za ugomvi, kila kukicha anatuletea habari za ugomvi, huyu hatustahili. Hata yule mzee umri umeenda, hilo jambo ameliona na amelizungumza, mmelisikia, hakuna ambaye hajamsikia Dr. Slaa. Kwa upande wangu nikikosea naambie, hata ukinikuta live yoyote ile naambie, nitakusikiliza. Nimeruhusu kuanzia kwa sababu mimi ni binadamu, kuna sehemu nitakosea. Nipo tayari kusikiliza, niambie Tanzania umekosea hiki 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 hiki, na utoe sababu, kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kama nimekosea kweli, mimi ni mwanadamu, naomba radhi hapo hapo, yanaisha. Ila kama wewe sio mwenzetu, nimekuomba radhi lakini bado unaendelea kung'ang'ana kunichafua, wewe sio mwenzetu, natatoa kwenye reli. Lakini kama nitakuomba radhi na ukakubali kupokea radhi yangu, msamaha wangu kanisamee, tukaendelea na mambo mengine, basi wewe ni mpambanaji wa kweli. Lakini lugha za matusi, lugha za kuwekeana vinyongo, tazani hapa kila mtu tunakutana hapa jamani, hakuna anayemwekea mtu bando hapa, hakuna naye, hatujaja hapa. Kwanza sisi hizi sio live za kama za kina Redina zile za mipasho. Hizi ni live za kwenda kuikomboa nchi yetu. Nimeruhusu hapa, niko hapa juu, tulioko hapa juu, yeyote yule ana dukuduku kwangu mimi, sio kwa mtu mwingine, kwangu mimi. Maana hata PFD ameniambia tukamwambia Uncle Sama sijui nini na wengine kule. Kwangu mimi naomba ani challenge hapa, aniambie kama ni lazima nimuombe. Sihitaji kuona jina la Tanzania mimi hapa natuhumiwa vitu vingine ambavyo havina msingi. Nahitaji kuona Tanzania hapa tunashikana mkono na wenzangu kwenda kuikomboa nchi. Ndio maana nilikuwa namkubali mshikaji wangu Malcolm. Yaani tulikuwa tukifungua live mimi na Malcolm moya. Basi tu ni kwa sasa hivi mimi naona kama live zetu zinazidi kuwa nyingi za mipasho, matusi. Unajiuliza sasa kama mtu ana kitu na wewe, si aje hata DM, tumefuriliana wengine, unakuja DM unaniambia, yani mimi yani sitaki kuchukiana na mtu anayepambania damu za mwenzangu, wenzetu walioanguka chini, waliouliwa. Mtu ambaye anatakiwa kumchukia ni mtu ambaye anatupinga na anayetuua. Simchukii Mtanzania anayepambana kunisaidia mimi Mtanzania mwenzake kuiangusha adui ambaye ni CCM. Sijui mnanielewa. Kama mtu ana challenge yeyote kwangu mimi hapa juu, naomba Patrice ongeze hata dakika 10, wapandishe, wape hata dakika moja moja, wani challenge, waniambie umekosea hiki na hiki, basi.
Tanzania, mimi naomba niongee kwanza. Naomba niongee kwanza. Nikwambie nishauri kama mambo mawili hivi. Kwanza, wewe ni mtu ambaye unazunguka live nyingi sana. Unaelewa?
Na hapa ulivyokuja umekuja kwa confidence sana, ukaandika hapa chini kwamba tuachane na haya mambo ambayo tunayazungumzia, tusizungumzie watu, twende moja kwa moja kwenye pointi ya msingi. Moja kati ya vitu ambavyo sisi tunalaumu sana ni matendo ya kuongelewa kwenye live nyingine. Unaelewa? Watu wanapotupakazia maneno kwamba sisi ni mamluki, wanaanzisha kampeni za kuunfollow account zetu, wanaanzisha kampeni za kuambia watu wasipande kwenye live zetu kwa sababu sisi ni mamluki. Unaelewa? Na pia kuna udikteta wa hali ya juu ambao unaendelea. Sasa kama unavyokuwa free kuja kucomment kwenye live zetu kwamba tusiwaongelee watu, ni watu ambao wameanza sijui movement muda mrefu, pia tuwe na utaratibu wa kuweza kukosoa wenzetu. Kitendo cha kuanza kusema sijui brother Sama ni kaka yetu ameanza muda mrefu, tuachane na hayo mambo, tuachane watu live. Wewe unapata nafasi ya kupanda, sisi watu ambao wanatuzungumzia wakipanda tu kule wanablokiwa. Mwambie Sama, mwambie wakina One Love, wakina C6. C6 jana wewe ulipopanda hapo C6 alipanda pia, unaelewa? Akagonga nondo kama wewe ambavyo ulikuja, lakini leo hii tayari anasema kule sisi ni CCM, kashabadilika, unaelewa? Kwa hiyo kama ulivyopata opportunity ukaja hapa kuandika kwamba sisi tuache masuala ya kuzungumzia watu, twende moja kwa moja kwenye mipango, uende ukawaambie na wale waache haya mambo, unaelewa? Huu ni udikteta wanaofanya. Kuanza kumkosoa mtu kwa sababu ametoa tu mawazo ambayo yanatuhusianisha sisi sio sawa. Kitu cha pili, mmeandaa, we ni moja kati ya mtu ambaye umeshiriki haya mambo ya kuandaa hii movement ya leo, sawa, ya wanaharakati kuja huku na hao wanasiasa wa zamani kuja kuongea na Gen Z, sawa.
Hapana, hapana, mimi sijaalika mtu bro.
Mmefanya
Okay, e bwana, mambo yamebadilika kwa kweli. Niwaambie ukweli, mambo yamebadilika ndani ya TikTok. Huwezi jua kipi kitakuja kutokea, lakini sasa hivi wanadai kuwa wanataka waje kivingine. Tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani kati ya pande zote mbili. Vijana sasa hivi washachanganyikiwa na wanakuja kidesign tofauti. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.